Ninaipongeza kamati yote kwa ujumla kutokana na juhudi ya kulisimamisha jambo hili. Tangu tumewapa kazi hii, tumeona hawalali wala hawashindi vizuri mchana, ila fikra zao ni kuhakikisha kwamba hili jambo linakamilika. Kwa hiyo ninawashukuru sana, nawapongeza na nawaombea dua Mwenyezi Mungu awape taufiki waweze kufanya hili jambo lifikie mahala ambapo sisi ndio tunakusudia. Na makusudi yetu makubwa ni kutaka kuwaombea wazee wetu waliosimamia dini huko nyuma, mashehe zetu, wazee wetu, walimu wetu, lakini na Waislamu mbalimbali na hata matajiri mbalimbali, watu wenye uwezo mbalimbali ambao walitoa walivyonavyo kwa ajili ya kusimamisha dini. Kama mnavyoelewa, dini tumetoka nayo huko nyuma ikiwa ngumu. Sisi wenyewe tumesoma chini ya miembe. Haya mambo madrasa ndio tunaona sasa ambayo tunafanya sisi, lakini huko nyuma sisi unasoma mpaka unafika katika kiwango cha juu cha elimu, lakini mwenzako ni mwembe. Unakaa chini ya mwembe unasomeshwa na shekhe au ndani ya msikiti, vitu kama hivyo. Na tarika zetu zinakwenda. Kwa hiyo niwashukuru sana kwamba wamejiorganize vizuri kwa kamati mbalimbali ndani yake, na kila kamati imefanya kazi yake vizuri. Tunatarajia insha Allah taala kuanzia tarehe 22, 23 na tarehe 24 ambayo ni kilele, mambo yetu yatakuwa yamekamilika. Lakini pamoja na yote ni kwamba kamati pia imejitolea sana kuhakikisha kwamba wageni walioalikwa wanafika kwa salama katika nchi yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie taufiki na ajalie hili jambo lipate kukamilika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.